Mashabiki wa Simba wanaimba hawamtaki Mangungu.
Kwanza Mangungu Selemani kuna mamake hatumtaki kabisa.
Hamtaki Mangungu.
Hatumtaki, hapo jina lake mtu ni Selemani muuni.
Mangungu ni Selemani.
Jina lake Selemani Mangungu, yeye ni Selemani hatumtaki.
Anaitwa Mungu Mtasa Mangungu.
Yaani hatumtaki. Na hii nyimbo hii tunaimba sisi mwalimu. Hii nyimbo uwanja mzima tunaimba.
Mama, unataka nini? Hebu sema hapo kusikie.
Hatutaki Mangungu, tumechoka.
Narudia, nasikia dada, dada, nasikia, nasema hivi,
Simba yetu. Hatutaki Mangungu. Tunampa wiki moja tu.
Namba wiki.
Wiki moja tu.
Simba bila uongozi sio Simba.
Tumechoka.
Mangungu anatuzingua. Mangungu na Salum Twagai wanatuzingua. Watu wa Simba, watu wa Simba yetu. Simba inatuuma, wao wanalipwa, wanakula hela. Sisi tuache kazi zetu, tunakuja kuangalia mpira.
Kula.
Tunakula hela yetu wenyewe moyoni. Watu wanakaa hawajui thamani ya Simba. Tunaambia hii sio Simba tunajua sisi. Hii Simba sio Simba tunajua sisi.
Kuna mamluki.
Kuna mtu Mangungu
Hakuna mamluki.
Achia ngazi.
Mangungu achie kazi.
Tumechoka.
Hebu njoo mama tuongee vizuri.
Tumechoka.
Umesema kuna mamluki Simba.
Mangungu aondoke. Tumechoka, tuache Simba yetu. Mangungu na try again. Stop.
Mamluki wanatoka wapi Simba? Mama, hebu tuongee kidogo tumalize. Bwana, mashabiki wa Simba hawaelewi. Kila wanaongea naye hawamtaki Mangungu, hawamtaki try again. Kaka, njoo malize hapa. Njoo malize hapa. Unadhani akiondoka Mangungu try again, Simba turudi kwenye makali yake?
Na nukuu kauli ya marehemu Hans Poppe alisema hivi, hakuna mkubwa kwenye Simba kama Simba yenyewe. Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote. Marehemu Hans Poppe alisema Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote kiuhalisia. Na nukuu Mangungu mechi iliyopita tuliyoshinda goli 2, alitoka na kauli yake akasema, mlikuwa mnataka dabi, tushashinda, mnataka nini tena? Lakini akumbuke huko nyuma tumefungwa akiwa yeye bado ni mwenyekiti. Tunamwambia hivi, tunajua na tunawajua na anayofanya tunayajua. Tunachomuomba aachie ngazi kabla wana Simba hawajakasirika. Simba ni yetu. Simba ni yetu. Tukikuja uwanjani Simba haifanyi lolote. Tunaacha kazi zetu tunakuja kwa sababu ya kuangalia Simba.
Mnanunua jezi.
Tunanunua jezi. Hii jezi hela hapa ningempa kwa mama yangu hela na nunua jezi, angeniombea dua. Angeniombea dua. Lakini nimeshindwa kumpa mama yangu hata 100, nikaenda kununua jezi kwa sababu ya Simba. Lakini bado viongozi wanashindwa kutambua wajibu wao wanaosimamia. Tunachokiomba kiuhalisia, siasa hatutaki. Na kuuliza swali mwandishi wa habari, Murtaza Mangungu alimleta Manzoki kwenye mkutano.
Niulize.
Alimleta kama nani? Mwanachama kadi namba ngapi? Na alimleta kama nani katika ule mkutano? Maana yake tukadanganywa Manzoki anakuja, hajaja. Tukaambia Adebayo anakuja, tukaambia no doubt Adebayo anakuja, lakini hakuna. Tunataka tumuulize Mangungu pamoja na Salum Twage. Mo hatoi hela za usajili? Si anatoa? Si ndio? Maana Mo alisema
Kwa hiyo zaidi wanakuja amwataki. Kila mmoja anakuja Simba mumtaki.
iko hivi baba, yaani wasikia mwandishi habari. Narudia kauli yangu kwamba hivi, ukiona kwenye msikiti nyumba ya ibada imamu anafanya vibaya na waumini hawamtaki, sheria ya imamu aachie ngazi, achukue imamu mwingine. Ndio iko hivyo. Unang'ang'ana, wale wanang'ang'ania, unang'ang'ania kuswalisha wewe, haya unazijua wewe mwenyewe. Haya unazijua wewe peke yako? Hapana, watu wanajua. Sasa wewe kiongozi, kama
Lakini mwana Simba, Mangungu mlimchagua wenyewe mkampitisha kwenye mkutano mkuu.
mkutano ulikuwa na mambo mengi, hakuna ambaye hajaona. Ule mkutano ulikuwa navuta nikuvute. Mkutano ulikuwa navuta nikuvute. Na baada ya mkutano ndio kila kitu kikaisha pale pale. Yaani mgogoro ulianzia pale pale kwenye uchaguzi ulivyoisha tu. Huyu kaenda huku, huyu kaenda huku, hao wameenda huku. Na ndio maana sasa hivi wazee wote, watu wote ambao wanajulikana ni Simba lialia, washatupwa pembeni. Sasa hivi Simba iko yenyewe kama yenyewe. Watu wanataka simame wao kama Mungu. Huyo Mungu wenyewe kateua mitume na mitume ili kusaidiwa majukumu. Lakini wewe Salum Twage Mangungu mmetaka kuiongoza Simba yenyewe. Hii Simba ni ya kwenu. Kabla wewe kuna wazee waasisi. Na ndio maana nataka kuuliza swali, wanaosema Simba anataka ifike finali, kabla ya kuwa mwekezaji, Simba ilishafika kipindi hicho. Ilishafika finali.
Lakini Simba iko inashindwa.
Ndio. Lakini watu walikuwa wanalizika sababu walikuwa wanajiganga ganga yenyewe, Simba inaenda vizuri. Lakini sasa tunasema mashallah kuna viongozi, tumeleta scout kiujanja ujanja watu wapige hela. Scout aliyoletwa, simlaumu scout.
Taonana.
Yule kaletwa maskini ya Mungu apate riziki.
Ile ni riziki shehe, huwezi ukaikataa. Lakini wa kumlaumu ni nani? Aliyemleta scout Mangungu na bodi ya Simba ambao wanajijua wenyewe.
Ni mtaji. Kwa hiyo unadhani Simba yako ikiendelea hivi wasipoondoka, unaiona wapi Simba msimu huu?
Narudia tena. Nazungumza kama Muislamu. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, wallahi wabillahi watallahi, wasipoondoka hawa viongozi kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu na ardhi, Simba haitofika mbali. Tutabaki hapa hapa. Nakupa mfano.
Ubingwa upo, upo.
Ubingwa upo. Ubingwa. Shehe, ili uchukue kila kitu uwe na viongozi bora. Ili iwe nzuri ni lazima uwe na kiongozi bora. Huwezi ukasema nataka kwale ubingwa kwa mpira huu. Huwezi. Huwezi hata siku moja. Uongozi ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu.
Shukrani bwana.